Kaunti ya Baringo ambayo imekumbwa na changamoto za visa vya utovu wa usalama kwa muda sasa, wameomba serikali kuwapa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao ufadhili, kwani wazazi wengi wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi kutokana na visa hivyo. Nelly Lusigi na taarifa zaidi.
Ni hali ambayo imezidi kuibua tumbo joto na kuwasababisha wazazi kujawa na hofu, kwani hawafahamu iwapo wanao watajiunga na kidato cha kwanza. Aidha, wakazi hapo wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara na wezi wa mifugo.
Na wanatarajia kuingia kidato cha kwanza mwaka ujao. Na hivi sasa kama vile nilikuwa nimesema kwamba tumefurushwa, hawa wazazi hawana nguvu ya kupeleka hawa watoto shuleni.
Katika hafla moja iliyoandaliwa na viongozi wa kidini katika kaunti ya Baringo, wakazi hao wamesema wameshindwa kujimudu kufuatia hali tete ya usalama katika eneo hilo.
Serikali iweze kusaidia wale sasa wamemaliza class 8 waweze kuendelea na maisha yao ya masomo, kwa sababu hakuna mahali ingine wanaenda mbele, basi watapotelea hapa na itakuwa hasara sana.
Viongozi wa kidini wakiongozwa na Abubakar Bilal wametoa wito kwa serikali na mashirika mengine ya kibinafsi kuwasaidia wanafunzi kutoka eneo hilo ili kuwawezesha kuwafikia ndoto zao.
Interreligious Council nitaomba hasa uongozi wa county, tukianza na viongozi wa kisiasa kuanzia MCA, wa bunge mpaka senator na governor na women rep. Nina imani wako na mfuko fulani ambayo inahusika na mambo ya bursaries. Ninaomba kabisa kwa unyenyekevu watilie mkazo ama let them consider this area of Saimo Soi.
Sasa wakazi hao wameitaka serikali pamoja na mashirika husika kuingilia kati ili kuwezesha wanao kupata elimu.
Angalia hawa sana kabisa, kuhakikisha kwamba hawa watoto wenye wamefanya grade ya class 8 kuhakikisha kwamba wameingia kidato cha kwanza mwaka ujao.
Nelly Lusigi, TV47.
Na kwa taarifa hiyo ya Kenya.